Siku hii ya leo Jumapili tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 kwenye mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na wiki ya Azaki ya mwaka 2023. Wiki ya Azaki ambayo inajulikana kama kwa jina jingine CSOs Week inafanyika hapa Arusha tarehe 23 hadi tarehe 27 Oktoba na itafanyikia katika huu mkutano ambao ni venue inaitwa Arusha AICC International Conference. Na katika hii wiki tumelenga kuleta pamoja asasi mbalimbali za kiraia ambazo ziko nchini Tanzania, lakini pia kutakuwa na asasi tofauti chache zitatoka kutoka nje ya Tanzania. Tutaleta pia watu mbalimbali kutoka serikalini, wanachuoni ambao wanazuoni pia watakuja, wananchi na sekta binafsi, kwa sababu tumeona umuhimu wa kushirikiana kama mashirika yasiyo ya kiserikali au asasi za kiraia kushirikiana kwa karibu sana na sekta binafsi katika maendeleo yetu ya nchi ya Tanzania kwa hapa nchini kwetu. Kauli mbiu ya mwaka huu wa wiki ya Azaki ya mwaka 2023 ni teknolojia na jamii. Katika wiki hii ya Azaki tunaangalia kujitathmini kwenye masuala ya teknolojia, tulipotoka, tupo wapi sasa na tunakwenda wapi. Tumeona katika mambo mbalimbali, vyombo vya habari, taarifa za nchi mbalimbali duniani, namna ambavyo teknolojia inakuwa kwa kasi sana, na tumeona umuhimu kama Tanzania na asasi za kiraia tuweze kuliangalia hilo kwa undani. Mabadiliko ya kidijitali na kiteknolojia yamebadilisha sana mifumo yetu katika jamii kwa kiasi kikubwa, na yana uwezo wa kuendelea kuleta mabadiliko mengine zaidi mazuri katika nchi yetu, kuweza kuharakisha tuweze kupata maendeleo ambayo tunayategemea na maendeleo ambayo tunasema ni maendeleo yawe jumuishi. Mabadiliko juu ya makutano ya teknolojia na jamii ni muhimu ili kuelewa mabadiliko haya, kukabiliana na changamoto zinazoleta katika jamii na kutumia fursa zinazotolewa. Swala kubwa ambalo tutazungumzia sisi kama wanaazaki ni kujitathmini kwa kiasi gani tumeweza kutumia teknolojia katika miradi na kazi zetu. Ni maeneo gani ambayo tumejifunza au ni maeneo gani ambayo yana changamoto? Na hapa tunaangalia sekta zote ndani ya Tanzania, kuanzia afya, elimu, kilimo, tukisema mabadiliko ya tabia nchi, climate change, kila kitu, kwa sababu hizi asasi za kiraia ziko nchini kote, Tanzania bara na visiwani, na zinaangalia katika ngazi ya jamii kuweza kuangalia kila eneo bila kuacha kitu chochote nyuma. Kauli mbiu hii inasisitiza lengo la kuzileta pamoja asasi za kiraia, watunga sera, wanateknolojia na wadau wa maendeleo kubadilishana mawazo, uzoefu na maarifa juu ya matumizi ya teknolojia kwa matokeo chanya ya kijamii nchini Tanzania. Sasa tunaenda kuangalia malengo haswa ni nini ili tuweze kuelewa katika wiki hii ya Azaki ya mwaka 2023. Wakati lengo kuu la wiki ya Azaki limebaki kuwa kuimarisha mahusiano na ushirikiano baina ya wadau mbalimbali na wa maendeleo ikiwemo sekta binafsi, serikali na wananchi, tukio la mwaka huu lina malengo madogo madogo zaidi mengi ambayo yamejikita katika kujadili, kuweka mikakati na kuboresha utendaji wa Azaki. Na Azaki tunamaanisha ni asasi za kiraia nchini, haswa katika masuala ya teknolojia. Kwa mijadala yetu katika wiki hii nzima ambayo ni tarehe 23 hadi 27 Oktoba hapa AICC Arusha itakuwa kama ifuatavyo. Italenga katika ujumuishwaji wa teknolojia kwenye kazi za Azaki. La pili, kuziwezesha na kuzipa nguvu jamii zilizotengwa, kwa sababu kuna jamii nyingine huwa zinasahaulika katika mambo ambayo tunafanya ya kudesign programs mbalimbali au interventions na vitu vingine. Kwa tutaangalia pia kujitathmini katika hilo eneo. Eneo la tatu tutakaloliangalia ni utetezi, ushirikiano na uchechemuzi wa kidijitali. Eneo la nne ni data au takwimu kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Eneo la tano ni teknolojia na maadili, na nadhani hapa litavutia watu wengi sana kwa sababu masuala ya teknolojia pia lazima tujifunze kujua namna ya kuweza kuendana na maadili ya Tanzania ya kwetu katika matumizi ya teknolojia. Na eneo la mwisho ni ubunifu wa teknolojia kwa maendeleo endelevu. Washiriki wengi zaidi watatoka katika asasi za kiraia, wengine ni wawakilishi kutoka wizara, taasisi na idara mbalimbali za serikali, na kama nilivyosema tutakuwa pia na wawakilishi wengi kutoka pia nchi za jirani kama ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Tuko takriban mashirika 30 ambayo yanaunda hii kamati ya maandalizi, kamati tendaji, na ndio ambayo mtaona wiki hii nzima mkishiriki imeweza kufanikisha hii kazi kuweza kufanyika.